Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu kupitia jina la Bwana. Leo nimekuja na mada inayosema kwamba wokovu halisi ama ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu. Wokovu halisi ama ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Wokovu unaonekana kwa mtu aliyeamua kweli kabisa kutoka kwenye moyo wake wa ndani. Wokovu hauonekani kwa mtu kwa sababu ni mwanamke au ni mwanaume au ameoa, hajaoa, hajaolewa, ameolewa, ni kijana, ni mdogo, umri wake ni mdogo. Wokovu hauonekani kwa mtu kwa sababu ya kutia huruma kwa Mungu au kwa shetani, kwamba shetani hurumie mimi, natamani niache hii dhambi na nipelekesha. Hapana, ila wokovu unaonekana kwa mtu ambaye ameamua kabisa kutoka kwenye moyo wake wa ndani na akiwa anapambana kwa makusudi kabisa, kwa jitihada za wazi kabisa na jitihada za makusudi kabisa. Huyo ndo mtu ambaye anaweza akauona wokovu. Kabla sijafika mbali, nisome maandiko katika Luka 16 na ule mstari wa 16. Maandiko matakatifu yanasema hivi: Torati na manabii vilikuwepo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa, na kila mtu hujiingiza kwa nguvu, na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Ufalme wa Mungu unatangazwa tangu wakati wa Yohana. Kabla Yohana hajakuwepo, na vingi na Torati na manabii vilikuwepo, lakini tangu alipokuja Yohana ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Baada ya kuona kuna njia ambayo ameifungua Yohana, njia ambayo hutegemei tena tu ukae usubiri Mungu alete. Yeye ameenda amejitesa, anakaa sehemu ambazo hazina watu, mapolini, anavaa ngozi za wanyama, anakula tu asali, anakula nzige, mizizi ndio chakula chake. Lakini yote hayo anatafuta wokovu. Yote hayo anatafuta ni kwa namna gani wokovu utaweza kudhihirika kwenye maisha yake, na ajijua kwamba ni kweli ndio mimi ni mtoto wa kuzaliwa nikiwa ni mtoto wa uzeni. Bila shaka mama yangu angekuwa anapenda nikae naye kwa namna moja ama nyingine, lakini kwa sababu mama yangu mwenyewe anajua ni mtoto wa agano, na yeye ameniacha kwa sababu amejua mimi ni mtoto wa agano. Sio kawaida, sio kawaida. Mtoto amezaliwa tu moyo wake umemwelekea Mungu, na mpaka inafika wakati anaona kwa ajili ya kutafuta uwezo na sura ya Mungu anaenda kuishi sehemu ambayo haina watu, mapolini, hakuna chakula tulichokizoea sisi, hakuna wali, hakuna chips nyama, hakuna pilau kule. Yeye chakula chake ni nzige na asali, na mavazi yake ndo hayo, ngozi za wanyama. Sasa najaribu kuangalia kwamba mbona baadaye watu walitoka mijini kwenda kumwangalia, kumbe baada ya yeye kuwepo alionyesha mfumo fulani ambao kwamba ili umpate Mungu ni lazima ujinyenyekeshe, ni lazima utese mwili wako, lazima utese ufahamu wako. Yaani sio tu umelala hivi unasema Mungu ni wa neema, Mungu ni wa neema, atanijalia, tunaokoka kwa neema. Hapana, mtu wa Mungu, hapana. Ni kweli neema imefunuliwa, hakuna mtu ambaye hajajaliwa, lakini ni wewe kuamua, ni wewe kufungua moyo, ni wewe kukubali, kwa sababu mtu hata kama ni mzazi anakuagiza, hawezi kuagiza kila siku kwa lazima. Leo amekuagiza huko, amekuagiza kwa, amekuagiza kwa, amekuagiza. Lazima aone, yani aone kabla hajakuagiza unajiita kama mama, unataka uniagize nini? Mama ulikuwa unasemaje? Mama ulikuwa unasemaje? Huyo ndio mtoto ambaye unaweza kumuelekeza akiwa anatoa ushirikiano. Lakini sisi kwa Mungu tunakuwa na viburi, tunakuwa wagumu. Mungu atuelekezaje? Atageuzaje njia zetu? Unaenda kwa Mungu akusamee. Mungu nisamee maovu yangu, mimi ni mwovu. Unamwambia Mungu nisamee. Yapo makosa ya wazi kabisa ambayo kabla ya kwenda kumwomba Mungu na wewe kabisa unayajua, namna unavyomchukia mwenzako, namna ambavyo unajikuta ujisikii. Yaani usijiendekeze mtu wa Mungu, sio hali hizi ni hali ambazo hatutaki kuziendekeza, kwamba kuna mtu mpendi, kuna mtu muelewi sana, kuna mtu yani akiwepo ni kama unakereka. Hatutaki kuziendekeza hizo hali, lazima tutafute kujua kusogelea na kurudi kwenye zile namna za mwanzo, kwamba mimi kwa asili yangu natakiwa watu wote niwapende sababu tumetoka kumoja. Asiwepo mtu ambaye nitamtenga, asiwepo mtu ambaye nitambagua. Hapana. Tangu wakati wa Yohana mpaka sasa, wokovu wa Mungu, wokovu halisi, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Na sitasoma kwa ajili ya muda, andiko lingine linasema kwamba Imetupasa kushindania imani watakatifu tuliopewa. Yaani kushindania imani sio umekaa tu nyumbani. Imetupasa kuishindania imani tuliyokabidhiwa watakatifu mara moja, kuishindania imani. Kushindana, unaweza kukuta mtu amelala tu amepiga usingizi, anasema nilikuwa kushindana. Hapana, anakuwa yani kuna mtu ni kama anataka akushinde, lakini kwa sababu na wewe kuna sura unaitafuta, kuna wokovu unautafuta, unasema simpiti huyu, sitafuti kumpita huyu ili ionekane au unashinda, yani ionekane kama nina wivu naye. Hapana, ila tumeandikiwa tushindanie imani. Akifanya hiki nitafuta kufanya mara mbili yake, akifanya hiki nitafuta kufanya zaidi yake. Kama wanawake wale walioshindania injili na Paulo, najua tu ilikuwa akihubiri injili za mtaa kwa mtaa na wenyewe wanahubiri. Kama Paulo alivunjikiwa jahazi na wenyewe yalivunjika majahazi yao. Yaani kitu ambacho naona Paulo alikifanya, unajua na wenyewe walikifanya. Wakiwa wanatafuta kwamba akikifanya hiki na sisi tunafanya zaidi, akifanya hiki tunafanya zaidi, wakifanya hiki anafanya zaidi. Basi ndio wakaita walikuwa wanashindania imani. Mungu atusaidie sana, naamini tunaweza. Wokovu hautakaa na wewe kwa sababu umeokoka ukiwa mdogo unasema Bwana Yesu asifiwe. Hapana, kuokoka sio kusema Bwana Yesu asifiwe, sio kuvaa nguo ndefu, sio kuwa na muonekano fulani wa kistaarabu staarabu. Hapana, kuokoka ni wokovu ambao unatakiwa kuanzia ndani mpaka nje. Mtu akikuona kwa maneno, kwa matendo, kwa tabia, kwa namna nyingi sana, ajue una wokovu na una Mungu ndani yako. Nisome tena hiyo hiyo Luka 14 na mstari wa 28 tu, 28 na 29 kama siku, ndio. Maandiko yanasema hivi: maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anayo ya kumalizia, kwamba anavyo vya kumalizia, kwamba anavyo vya kumalizia. Sawa. Asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi, na watu wote wauonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Mtu huyu aliingia kwenye wokovu akawa hana msingi na maarifa na elimu sahihi ya kuweza kujua ashikeje Mungu, aishije na Mungu ili aweze kufika mbali. Basi mpaka watu wanaanza kumcheka na kumuona, atuambia Mungu yuko wapi sasa? Hamna kitu, hamna kitu. Wengi wale kutuambia. Ndio maana mimi kwa kutangaza kwamba sihitaji kuolewa, mimi ni sadaka ya Bwana, wengi wanashinda kunielewa na kuniamini kwa sababu wamewaona wengi ambao walisema mimi nimeokoka. Alifuatwa na vijana wengi kumtongoza muoe, baadaye akakataa, akakataa, akakataa. Ikafika wakati anatamani kuolewa, vijana hawajaja tena, basi akaangukia kwa yeyote tu. Baadaye akaanza kumcheka kwamba akawa anamcheka wengine, sema mbona ulimkataa fulani, ungemkataa, ulimkataa fulani, ulimkataa fulani, bora ungemkubali. Kwa hiyo ndio maana wengi wanashinda kuelewa na au kuamini, kwa sababu waliona mabinti wengi ambao walisimama na namna fulani ya kuonyesha ni kama wanampenda Mungu, lakini ndani hakukuwa na wokovu. Kwa sababu mimi naamini wokovu wenye mwisho mzuri, yani vyovyote vile itakavyokuwa, vyovyote vile ambavyo inaweza ikawa, lakini mwisho mzuri. Hata kama unaweza kafa au ukaondoka kwa kifo cha utata, pengine umepigwa, umeuawa vibaya, au Mungu ameruhusu watu wamefanya kukufanyia, vyovyote vile ambavyo inaweza ikawa, lakini zile kazi zako ulizoendelea nazo, yale maisha yako uliyoendelea nayo yakawa na utukufu kwa Bwana. Lakini pia kama ni binti, kabla ya kuingia kwenye ndoa, naamini kabisa maisha yako yakawa ya ushuhuda, na ndoa yako ikawa ya ushuhuda, na familia yako ikawa ya ushuhuda. Nimeona wengi wameweza, naamini na wewe unaweza, isipokuwa tu mimi nimejiweka kwenye kipengele hicho tu cha kwamba sihitaji kuolewa, kwa sababu wapo wengi wana ndoa ambao kwa hao Mungu anatukuzwa, kwa hao tumemwona Mungu. Basi mimi nimejiweka kwenye kipengele hiki cha utoashi, ili yamkini kupitia kipengele hiki basi na mimi niweze kumfunua Mungu kwa sura nyingine. Kwa kumalizia niseme kwamba mimi napigana, natamani sana, naomba Mungu anisaidie sana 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 sana. Nikijaribu kuangalia moyo wa kiongozi wetu anavyoweza kusimama kuhubiri zaidi ya masaa matatu manne, anavyotusimamia, kwa sababu kumsimamia mtu mzima ni shughuli. Umsimamie mtu mzima, mwambie kata kucha, kumbuka kukata kucha.
Mwambie ukumbuke kuwa msafi, oga kila siku, fua nguo za ndani. Anafika ambaye anasema msio mnafuga misitu mizito kwenye aisee, kumlea na kumsaidia mtu mzima ni kazi, kumsaidia mtu anayejielewa ni kazi. Lakini hata hivi kama hivi leo ni tarehe 13, imeshaingia tarehe 14 nadhani, sababu ni saa 8 usiku wa kuamkia tarehe 14 usiku wa Jumapili. Ni nini? Nasema mbona wengine wamelala? Napotaka tu nilale nikakuta moyo unauma kwamba hapana, mbona ni kama leo sijafanya, nimefanya vingi, ndio nimerusha clip kadhaa, nimeongea kuwasaidia watu wawili watatu, lakini mbona niongee na hiki kwa sababu nimepewa kuishi leo, nimepewa kuishi leo, na pia nimeambiwa nishindanie imani, nimekabidhiwa ni mara moja tu nishindanie imani. Basi nikiona baba yangu naye anachokifanya natamani na mimi nikifanya hicho hicho. Nikiona anachokifanya natamani na mimi nikifanya hicho. Na nikiangalia kanisani hatupo wengi, hatupo wengi sana. Lakini naamini katika uchache wetu, naamini kuna sura ya Mungu itakuja kutokea katikati yetu, hata kama sio sana, lakini naamini hata tu nikiwa na moyo kama alionao baba yangu, yani kuishi bila unafiki, kitu ambacho umekielewa, kitu ambacho unajua kwamba hiki ni kiko hivi, unakisema hivyo hivyo kilivyo bila kupapasa macho, haijalishi kuna hatari gani kupata au kuna ugumu gani utaweza kupitia, lakini kitu kwa kisema kilivyo kabisa. Sio wahubiri wengi ambao wapo kwa sasa, unakuta kitu kiko wazi lakini anapindisha huku huku na kule na kule. Ndio maana nimezoea kusema kwamba mtoto wa simba ni simba. Simba hawezi kumzaa mbwa, hapana, sijawahi kuona. Na simba akizaliwa na akilelewa kwenye kundi la mbwa, akiendelea kukua, asipotolewa na wakula wale mbwa. Lakini pia akiendelea kukua atakuja kujua kama mimi huku sio kwetu. Basi na mimi natafuta kwamba hapana, mimi sio nyumbu, sio mtu ambaye niwe tu na nyamaza hata ukimwona mtu anaumia. Natafuta ule moyo ulio ndani ya baba yangu na utaka huo, hata kama anaweza kuonekana kama anaandamwa, lakini naona kwamba huu ndio wokovu. Nikijaribu kusoma maandiko, nikijaribu kusoma wakina Paulo, wakina nani, hata Yesu, naona hakuna njia nyingine inipasayo kuipitia nje na njia hiyo. Na nikiangalia pia neno ambalo amekuwa akituambia baba yetu, alikuwa akisema, wanangu, nimetoa gharama nyingi sana, nimekuwa tayari kutoa hata uhai wangu kwa ajili ya imani na kusimamia njia ya haki. Mwanangu mpendwa na mwana wa pekee kabisa amepotelea humu, lakini sina la kusema na sitaki niongee kama nachukia au nafanyaje, yote napokea na magumu yote ambayo naweza nikawa napitia napokea. Ila ombi langu kwenu wanangu, zawadi yangu, yani zawadi ya pekee ambayo mnaweza mkanipa nikaje nikaifurahia, ni nyie mnisaidie kumshika Mungu tu. Yaani hilo naliangalia kila nikiomba, nasema Mungu, mimi nisaidie. Mtu huyu naweza nikampa zawadi gani? Nimshukuruje ili aone namshukuru kwa namna ambavyo amefungua ufahamu wangu uliokuwa unawaza kuzinizini tu. Nilikuwa sipendi mwili wangu, sipendi nywele zangu. Lakini sasa hivi nikijiangalia nakuta kumbe na mimi nywele zangu ni nzuri bwana. Nikijaribu kujiangalia sema Mungu, kumbe wokovu ulikuwa hivi, kumbe maisha ndo haya. Kumbe mimi, basi mimi nilikuwa wapi? Nilikuwa wapi? Mtu huyu nimshukuruje ili ajue namshukuru? Basi na yeye anasema zawadi ya pekee ambayo mtanipa, ambayo nitaielewa kabisa, ni nyie kumpenda Mungu. Hiyo ndo zawadi ambayo nitaipenda na nitang'ang'ana nayo. Nikijaribu kuangalia pia nilivyozaliwa niliitwa jina Tumaini, ila baadaye na mzazi wangu niita jina Tumaini, nitajikuja kutoa maana siku nyingine, lakini alikuwa na matumaini kubwa, matumaini mengi na mimi alikuwa na matumaini mengi. Na hata hivyo alikuwa akinipenda sana mzee wangu, kila mara alikuwa anasema mwanangu, nataka usome mpaka kutana na ubao umeandikwa there is no any class in the head. Na alikuwa anaongea kumaanisha tu mzee, lakini najaribu kuangalia kwamba ule ufahamu ambao alikuwa anautafuta kwamba nije niusomee mwanae, basi nimekuja kukutana nao katika ibada, katika Injili. Anafurahi sana na mimi pia nafurahi sana kwa ajili ya wokovu unavyozidi kunisaidia, na hatua nilionayo naamini nitazidi kuwa tumaini kwake, tumaini kwa wengi na tumaini kwa wote ambao wanaamini hawezi kuweza, basi kupitia mimi watajiona wanaweza. Mtoto wa simba ni simba. Maranatha. Amen.